Na naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula wametangaza rasmi kujiondoa katika chama hicho na kujiunga na chama cha UDA. Akizungumza mjini Kakamega baada ya mkutano wa mashauriano na viongozi wa serikali ya muungano, Savula ambaye amekuwa akiunga mkono waziwazi utawala wa Rais William Ruto amethibitisha kuondoka kwake DAP-K. Mkutano huo ulihudhuriwa na gavana wa Bungoma Ken Lusaka aliyeteuliwa kuwa mratibu wa ukanda wa magharibi wa kampeni za muhula wa pili wa Rais Ruto, huku Savula akiwa naibu wake. Waratibu wengine walioteuliwa ni Dan Wanyama katika kaunti ya Bungoma, Kai Bisau Trans Nzoia na Mary Emase kusimamia Busia na Beatrice Adagala kusimamia kaunti ya Vihiga. Duru zinasema kuwa angalau wabunge sita wa ODM katika kaunti ya Kakamega wanapanga kujiunga na UDA wakati kukiwa na migawanyiko ya ndani ambayo inaendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM.
You go to an election to form a government, not to form opposition. Here we formed government with Mheshimiwa Baraza, who is in ODM. So I'm following the manifesto. ODM is now in broad-based. I want to work with my governor, and my governor is working with the president. The only simple thing, if you are clear in your mind, is to work with the government. And I've moved on. I can't play opposition politics at the expense of development for this region. Yes. We are focused. Focused. I've moved on. That's why I'm deputizing Lusaka in this great movement to make Ruto become a two-term president. We don't see any other opposition. Tell me who can beat Ruto, surely. You are a journalist. Tell me who can beat Ruto. I can go to UDA, I can be in Ford Kenya, I can be in ODM. I'll be in the government of William Samoei Ruto. I will not remain partyless. Eh? I formed a coalition with Mheshimiwa Baraza, which is led by ODM. So we are in government. I'm not partyless.
Yes.
Yes. DAP have said opposition cannot wrestle presidency from Ruto. Exactly. So I don't want to be in the opposition. I want to be in government.
Yes.
Yes.